Kwa majina naitwa Wilson Gasto Jesus Mwanakatwe. Nachukua nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa cha WETechnology. Kama jinsi ambavyo huwa unafahamu kwamba katika kipindi hiki huwa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu upigaji picha na uandaaji wa video. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba usubscribe channel hii, lakini pia kama wewe ni mdau, basi ninakuomba video hii uweze kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao waweze kupata elimu hii ambayo tunaipata hapa katika kipindi kizuri kabisa cha WETechnology. Kipindi kilichopita tuliangalia kuhusu aina 20 za shot, na kama jinsi ambavyo nilisema kwamba ziko aina nyingi sana za shot, camera shot, lakini tukaweza kuongelea aina 20 na aina 10 au aina 11 nikawa tayari nimeshazielezea. Lakini kuna maswali ambayo watu wanauliza juu zaidi kuhusu color temperature and white balance. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa siku ya leo tuweze kuongelea masuala mazima ya white balance pamoja na color temperature. Yes, unajua kwanza tunapoongelea masuala ya white balance na color temperature, hivi ni vitu viwili vikubwa ambavyo ni vya msingi sana kwa wewe ambaye ni mpiga picha au wewe mtu wa video kuweza kuvifahamu, kwa sababu bila kufanya color temperature nzuri basi huwezi kupata video nzuri, na bila kufanya white balance iliyo nzuri kabisa huwezi kuweza kufanya color temperature. Kwa hiyo color temperature na white balance ni vitu vile ambavyo vinategemeana kwa wewe mtu ambaye wa video, nikiongelea wewe ambaye unatumia NX, wewe ambaye unatumia Canon, wewe ambaye unatumia Nikon, wewe ambaye unatumia LED, wewe ambaye unatumia kamera yoyote ile ambayo iwe either iwe Pentax na hizo nyingine zote. Kumbuka tu kwamba white balance ni jambo kubwa na ni jambo la msingi sana. Ukifeli kufanya white balance nzuri, basi masuala mazima ya kuja kufanya color grading utasumbuka sana. White balance ni nini? Tunasema white balance ni mchakato wa kuondoa rangi isiyo halisi ili vitu vyeupe vije vionekane katika uhalisia wake. Na color temperature ni kipimo cha kuongeza rangi katika picha au video kutokana na mwanga. Na sasa katika hili swala naweza nikakuambia kabisa wewe mtazamaji kwamba video ili ipatikane video inahitaji mwanga zaidi. Yaani ili upate video ni lazima kuwe kuna mwanga. Bila mwanga basi huwezi ukapata video, na bila mwanga huwezi ukapata rangi. Kwa hiyo video inabebwa na mwanga. Kwa hiyo panapokuwa na mwanga ndipo unapokuja kupata video. Na ndio maana kwa wale watu ambao wanatumia NX mara nyingi huwa nawaambia kwamba NX ni kamera ambayo inahitaji sehemu ambayo inatumika kama ni ndani, basi kwa kuna taa nyingi sana zimewashwa ili yenyewe kuweza kuiwezesha iweze kupata video nzuri isiyokuwa na noise. Tunapoongelea video yenye noise, nadhani mnafahamu nyinyi ambao ni wapiga picha, ni video ambayo inachenga chenga sana. Sasa kwa nini kwenye NX video inakuwa na chenga chenga? Ni kwa sababu unaweka gain kubwa, yani unaweka gain kuanzia 16, 20 mpaka 32 huko, ndio maana video inakuwa na chenga nyingi. Sasa ili uweze kupata video nzuri yenye quality nzuri na isiyo na noise, wewe unaitumia NX na kamera nyingine zote ambazo zinaendana na NX, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mazingira ambayo unafanya hiyo video yako yawe yana mwanga mwingi, ili wewe usiweze kuweka gain kubwa. Yani gain tunaongelea ISO, usiweze kuweka kubwa. ISO nzuri ni kuanzia 800 kushuka chini hadi 100, lakini ukizidisha juu ya 800 basi ni lazima uanze kuona noise. Lakini unashauriwa zaidi ISO yako mara nyingi weka 600 kurudi 100. Sijui umenielewa hapo? Na umeona tofauti ya white balance na color temperature. Hivi white balance na color temperature kwa upande wa video ni muhimu sana wewe kufahamu namna ya kufanya setting ya white balance, lakini pia kujua ni color temperature gani unaweza kutumia kutokana na mazingira ambayo wewe unakuwepo. Sasa hivi vyote vinategemea mwanga. Panapokosekana mwanga, basi hivi vyote uweze ukaviweza kuvifanya. Na ndio maana unapokuwa umeenda kushuti ndani, madirisha yamefungwa, hakuna source ya mwanga inayoingia ndani, basi tegemea kabisa kwamba uweze ukapata video, bali utapata Utapata sauti za watu wanasikika, lakini katika video ni kwamba hawaonekani, au tuseme utapata video ambayo ni giza. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia unapokuwa umekwenda kushoot video yako au kupiga picha sehemu yoyote ile, hakikisha sehemu hiyo, hayo mazingira lazima yawe na source of light. Yaani lazima kwa kuna chanzo cha kuingiza mwanga ndani. Kama utakuwa umeenda kupiga picha ndani ya nyumba, hakikisha kuwa kuna source of light ambayo inaingia ili iwezeshe kamera yako kuona au iwezeshe lenzi kuona subject waliopo katika mazingira yale. Kwa hivi vitu vitatu vinategemeana sana. Kama nilivyosema kwamba white balance ni mchakato wa kuondoa rangi sio halisi ili vitu vyenye rangi nyeupe viweze kuonekana, na color temperature ni kipimo cha kuongeza rangi katika picha au video kutokana na mwanga. Sasa ziko aina kadhaa za white balance. Kwanza kabisa ufahamu kwamba kuna auto white balance. Hii auto white balance mara nyingi unaweza ukaitumia pale unapokuwa umeingia sehemu lakini uelewi kuna color za aina gani. Sasa unawezekana yani kuna sehemu unaweza kwenda kufanya video au kupiga picha ukakuta kwamba kuna aina nyingi ya rangi, yani kuna taa nyingi ambazo zinatoa rangi. Sasa ili uweze kupata rangi ya picha nzuri, maana yake ni lazima ufanye white balance. Sasa kama matukio yatakuwa yanaendelea na wewe tayari umefika mazingira hayo, ukupata nafasi ya kuweza kutulia ili uweze kufanya white balance, basi unaweza kutumia hiyo auto white balance ili kamera yenyewe iweze kudetect na color tone ya mtu, lakini pia mazingira ambayo huyo mtu yupo na mianga ambayo inatokea pale, ili iweze kufanya picha nzuri au kufanya video nzuri. Lakini nani ya pili ni daylight. Hizi tutakuja kuziongelea au kuzielezea katika vipindi vinavyokuja. Kuna daylight, kuna shade, kuna cloud, kuna tungsten, kuna white fluorescence, and kuna flash, kuna custom, lakini pia kuna Kelvin. Tutakwenda kuangalia hii Kelvin inafanyaje kazi, custom inafanyaje kazi, flash inafanyaje kazi, white fluorescence inafanyaje kazi, tungsten inafanyaje kazi au inatumika mazingira gani, cloud inatumika mazingira gani, hii shade inatumika mazingira gani. Lakini pia tutakwenda kuangalia daylight inatumika katika mazingira gani. Lakini mimi nafahamu kwamba tunafahamu kwamba daylight ni mwanga wa jua, kwa ni mchana tuseme. Tutaangalia ni namna gani mchana unaweza ukatumia daylight kwa ajili ya kazi zako. Tukutane tena katika kipindi kingine. Bye.